Unaona kule? Kule ndiko aliko Asna.
Asante sana Samia, acha nimfuate.
Kaka. Usisahau ahadi yako ukitoka huko. Na pia kuwa makini sana.
Sitasahau. Na asante sana kwa mara nyingine.
Mganga, nimekuja hapa naomba msaada wako, maana maji yamezidi unga.
Kijana, unahitaji msaada wa aina gani?
Mganga, kuna mambo yalifanyika nyuma kisirisiri na sasa hii yamepasua mbarika.
Kijana, kila kitu kinachofanyika gizani mwishowe hutokea kwenye nuru.
Mganga, nimekuja hapa unisaidie, ila sio kunichamba.
Kijana, hakuna kile naweza kukusaidia nacho. Mtafute kaka yako Chato na umuombe msamaha.
Naomba unisaidie mganga, mimi sikufanya hivyo kwa kupenda.
Kijana, hapo hakuna msaada kabisa. Wewe ulichukua uhai wa mamake Chato, sasa ulitarajia nini? Afurahia au akupongeze?
Mganga, mama yake hakuwa ananipenda kabisa. Hivyo basi nikajua nitakosa urithi wa mashamba aliyoacha marehemu baba yangu, maana yeye ndiye aliyeachiwa kila kitu. Mganga,
Hicho tu ndo kilichokufanya uchukue uhai wake.
Ndiyo mganga, na ndio maana naomba msaada wako.
Sina chochote cha kukusaidia kijana. Mimi Fundi Mabel, tangia nimerithi mikoba ya uganga kutoka kwa babangu, sijawahi toa uhai wa mtu.
Basi nisaidie kuniombea msamaha kwa kaka Chato mganga.
Beba mzigo wako mwenyewe, toka kilingeni kwangu, shebedu wewe. Toka! Mbuzi mkubwa. Ondoka bwana. Nenda.
Vipi Beka, unaelekea wapi?
Kuna sehemu nawahi kwenye mishemishe zangu Chato.
Sawa Beka, mimi naelekea hapo gengeni hapo.
Sawa Chato, acha niwahi, naona pia muda wayoyoma.
Beka,
Samia, wewe tena?
Beka, nilikupa siku 3 ukajifanya mjuaji sana, sio? Nilikwambia haitakusaidia kwa muda mrefu, huku nisikia. Sasa basi, mwambie Chato ukweli ama nikuyaishe sasa hivi.
Samia, naomba usinidhuru. Basi unaenda kumwambia. Chato! Chato!
Hivi uko sawa kweli? Mbona nikawa umeshtuka sana?
Chato, kuna kitu nataka kukwambia.
Kitu gani hicho Beka?
Chato, nilifanya Samia kiti ili niwe tajiri.
Eti ulimfanya nini?
Nilimweka Samia mahali kishirikina ili niweze kuwa tajiri. Ila nilikosea masharti, nikaukosa utajiri, naye Samia akapotea duniani kabisa.
Beka, nilijua tu wewe ndio uliohusika kwa kupotea kwa dada Samia. Na nilipokuuliza ulijifanya hujui chochote na kuwa mkali sana.
Nisamehe sana Chato, ni tamaa tu shemegi yangu.
Eti tamaa? Wewe hufai kabisa kuitwa binadamu, maana wewe ni mnyama Beka. Huna utu hata kidogo. Sasa wewe upo duniani unaishi vizuri tu, wakati dadangu anateseka huko aliko.
Nisamehe Chato, najua niliwakosea na najutia sana kosa langu.
Kaka Chato, achana naye. Mradi umejua ukweli, mwache aende.
Hapana dada, huu naye lazima apotee kama ulivyopotea wewe.
Chato, naomba msamaha. Nisameheni jamani.
Hapana kaka, achana naye, mwache aende. Kaka Chato, nimefurahi sana umeujua ukweli.
Ndiyo dada, nimejua ukweli. Ile nitakuregesha vipi duniani?
Usijali Chato.
Amir, nilijua tu utakuja.
Singeweza kukuacha. Acha nikufungue tuondoke.
Naona umeamua kujiweka chambo, sio? Yaani mpaka unadhubutu kuingia kwenye himaya yangu? Ama kweli wewe ni kishipa.
Malkia, kumetokea nini?
Yule mpuzi amekuja hapa na kunifanyia figusi.
Ah, Malkia, yaani amekufuata paka huku?
Ndiyo amenifuata, ila kile ambacho hajui ni kwamba pambano ndo limeanza.
Kazuri kazuri katoto na mubaro changa wa moto, sauti laini ya kinikot halo.
Halo, tainge kwa kura na doto, kikuchagua uimalo, hivi ni zawadi ya mandoto, kuwa na wewe, kuwa na wewe, kama kunipenda usidishi, zidi zidishe, tulivyo abadi tuatishe.
Asante sana Amir kwa kunirudisha duniani.
Niliweka ahadi, hivyo basi sikuwa na budi kuitimiza. Na pia nafurahi kukuona katika hali yako ya kawaida.
Asante sana Amir kwa kutimiza ahadi yako. Na kwetu ni pale kama nilivyokueleza. Unaweza fika wakati wowote.
Sawa Samia, wala usijali. Ipo siku nitafika nyumbani.
Kwaheri Amir, tutaonana wakati mwingine.
Kazuri kazuri katoto na mubaro changa wa moto, sauti laini ya kinikot. Halo halo, tainge kwa kura na doto, kikuchagua uimalo, hivi ni zawadi ya mandoto, kuwa na wewe, kuwa na wewe, kama kunipenda usidishi, zidi zidishe, tulivyo.
Kaka Chato, usishangae. Nimerudi duniani.
Kweli dada?
I get to love you. It's the best thing.